Yeah, this is Niuweza Television. Nikwambia leo tuko kwenye uzinduzi wa albamu ya kaka Isingo Daniel. Bana, kuna wageni wengine wametoka Kenya. Niko na dada yangu hapa, dada Shalom.
Shalom, shalom.
Hey!
Hey.
Hallelujah.
Amen.
Nimeona bala lako kweli.
Balaa kidogo. Sema kwa neema ya Mungu unajua.
Sijajua kwa majina unaitwa dada nani?
Kwa majina yangu naitwa ANNIE ANNIE, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania. Though nimeishi Kenya, naenda na kurudi, lakini sasa nimekuwa mkazi mkubwa sana. Kule nilisoma na nikakaa sana, ila mimi ni Mtanzania. Yes.
Nafurahi kusikia Watanzania wako wapambanaji.
Yeah.
Kwa hiyo tushapata sehemu ya kukaa tukienda Kenya. Wewe unanitazama, tuko na dada hapa. Niambie kitu gani ambacho kimekufanya umetoka Kenya ukaja Tanzania leo kuja kumsupport kaka yetu?
Kilichosababisha ni msapoti ndugu Isingo. Kwanza ni mtu ambaye anajiamini katika sanaa ama katika mziki. Kwenye kitu chochote mtu anachokifanya lazima ujiamini. Kinachonifanya nimtie moyo kwanza, anajiamini na anachokifanya. Na pia ni wajibu wangu kumsapoti, unajua kwamba nisipomsapoti hawezi kufika mahali. Lakini mimi nikihudhuria, wewe umehudhuria, tayari umeiona function ilivyokuwa nzuri, tunamfanya awe strong kwenye huduma na kwenye utumishi. Yeah.
Nisiwe mchoyo, umependeza. Sema nilikuwa na vibe ya kuongea naye tokea mwanzo, ndio maana sijasema chochote.
Asante, nashukuru sana. Asante.
Niambie, hebu nionjeshe kionjo chochote hata kwa mtu anayekutazama ili aenjoy yani kusikia kitu kutoka kwako.
Wananifahamu kwa jina la Hakika Tunaye Mungu, tunaye Mungu katika mipango yote. Hakika tunaye Mungu wala hatubahatishi. Hakika tunaye.
Mungu.
Lakini baadaye tena wanasogea, hata wale maisha yako mwachie Yesu, yeye hata wale. Alafu sasa huku tulipo huku karibuni, basi Yesu fanya historia kwangu, ibaki ilikuwaga. Tenda Baba, tenda leo, ibaki ilikuwa yeye.
Basi kama ulikuwa hujui, basi mimi leo nimepata bahati sana kukutana na sister ambaye nyimbo zake nilikuwa nazisikia ila sijakutana naye. Alafu mie leo hapana. Leo mimi sitamwacha hivyo hivyo.
Soda, soda, soda.
Hey, tena cameraman soda, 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 soda.
Soda.
Cameraman ndo atatoa soda. Hii ni Uweza Television, tumefurahi kutembelea pia nadhani nitakuwa mtu wa kwanza kukutembelea na kufanya interview na yeye nyingi na nyingi. Hem, niambie kitu gani ambacho ulitamani kukisema na sijakuuliza?
Utakuwa ulitamani kuniuliza maono yangu ya mbeleni au nafanya lini ngoma mpya. Wewe huyo kwenye moyo wako.
Wewe ulijuaje? Wewe ulijuaje wewe?
Roho Mtakatifu amenitembelea.
Ase, na mimi sasa hivi nimeshakutakatis, nimetaka, wasema kutaka zaidi.
Tishwa zaidi.
Nimefurahi kuongea nawe.
Asante.
Niambie maono yako.
Maono yangu, nategemea kufanya nyimbo mpya kwa sasa hivi ambayo nitaiachia kwenye mwezi wa 9. Nitafanya wimbo ambao nitauachia moja kwa moja na video. Kwa hiyo wale wapenzi wangu na wale wapenzi mnaopenda kuangalia Niuweza TV, wafuatilie kwa karibu, watakiona kitu kizuri.
Sasa je, hujawahi kuanza kufanya na msanii yote mkubwa ambaye yuko Dar, ambaye yuko Arusha, umeshategemea kufanya kazi na Isingo?
Wengi mno. Nimetamani kufanya na wengi mno, lakini kila jambo unajua lina wakati wake. Sasa hivi nimeanza, unapotaka kufanya na msanii mkubwa mwingine mwenzako, unajua lazima wote mjipime uwezo. Unaona? Na ninaamini wale wote ambao ninawafikiria, nikituma ndoano yangu lazima wakubali, kwa sababu na mimi pia sio mchache. Yes.
Basi na mimi pia nitakuwepo kwenye album ya dada yangu hapa.
Atakuwepo.
Pia mimi nitakuwepo. So pia dada, labda cha mwisho ambacho unacho cha kwa, lakini kimoja, unaondoka lini Arusha?
Mimi bado nipo.
Bado nipo kwa sababu kazi yangu pia ninaifanyaga. Mimi ma producer wangu wengi ni hapa Tanzania. Siku nikitaka kufanya nje nitafanya, lakini sasa hivi ni hapa. Kwa hiyo nina kazi hiyo ambayo ninaiandaa kwa huu wakati sasa hivi. Makazi yangu ninaishi Boma, nina makazi pale.
Boma Arusha, Boma Ng'ombe.
Boma Ng'ombe kama unaenda Moshi, nina makazi pale.
Inabidi tuende.
Leo?
Ah, so leo.
Lini?
Wewe ndio tuambie.
Sawa, mimi niko tayari.
Lini? Lini?
Hata kesho Jumapili unajua.
Kesho Jumapili tutakuwa ibadani.
Mtakuwa ibadani. Okay, Jumamosi ijayo.
Jumamosi ijayo.
Aha.
Mbona utake tumle huyo kuku?
Kuku lazima mumle. Jumatatu.
Jumatatu. Basi sisi tutawasiliana.
Sawa.
Bana, sisi tushapoa ofa ya kuku. Pia usisahau kumsupport dada yetu kwenye mitandao ya Instagram, YouTube, Facebook. Atajieleza mwenyewe pia, utajua vitu vizuri. Ase, kuna nyimbo zake nyingi za kuja nzuri sana. So kitu cha kukosa hicho. Labda amalizie kwa kusema jinsi ya kumpata katika mitandao ya kijamii.
Kwenye mitandao ya kijamii napatikana YouTube, Instagram na Facebook. Hiyo ndio mitandao napatikana kwa sasa. YouTube napatikana kwa jina la ANN ANNIE. Aha. Ukifungua tu ANN ANNIE Music ama songs zinakuja zote pale. Lakini pia Instagram napatikana kwa jina la ANN ANNIE hivyo hivyo. Facebook napatikana kwa jina la ANN ANNIE hivyo hivyo.
Eti kuna watu wanauliza kabila gani? Mimi nasikia sikia tu huko. Mimi nasikia sikia sijui ni wewe weupe. Hebu waambie.
Wewe unaona mimi kabila gani?
Mimi sijui.
Wengi wanasema Mkenya, wengine kutoka Mbeya.
Mimi wenyewe nashangaa.
Mi kwa kabila mimi ni Mchaga.
Acha bwana.
Wewe? Wewe?
Mimi. Jamani, sisi tumeshafikia tunafunga kipindi hapa, niko na dada.
Mchaga.
Dada, this is Niuweza Television, you watch, just keeping watching.
Yes, yes, keep watching.
Hey.